Nasema kwamba asubuhi tulielewana kwamba neno saba ama idadi hiyo ina maana ya ukamilifu. Pia tukaambiwa kwamba ina maana ya mapumziko. Tukasema pia kwamba ina maana ya uumbaji. Nataka kuchukua maana ya kwanza, ukamilifu. Kwa hivyo tukizungumzia seven women ama wanawake saba, tunamaanisha wanawake katika idadi iliyokamilika. Sitaki kusema wanawake wakamilifu, sio. Idadi ya wanawake ndiyo imekamilika, sawa sawa. Na kukamilika inamaanisha kwamba wanawake hao, neno hilo saba imewajumuisha wote, wanawake wote kiukamilifu. Kisha neno woman, mwanamke, katika Waefeso tunajua hiyo analogy. Kisa hicho tunakijua vizuri kwamba tunapozungumzia mwanamke kulingana na Waefeso tunazungumzia nini? Kanisa. Tunazungumzia kanisa. Kwa hivyo tukiwa na wanawake saba, basi tunamaanisha makanisa saba. Na kwa sababu tumesema saba ni ukamilifu, basi makanisa yote. Tunaelewana hapo? Makanisa yote. Na makanisa yote. Sasa tukisoma ni kwamba tunasema katika hiyo siku ya Bwana makanisa yote yatakuja. Yatakuja kufanya nini? And they will ask that they be called. Watakuja kwa mwanamume mmoja. Na mwanamume ni nani? Yesu. Kwa hivyo makanisa haya yatakuja waitwe tu, wataomba waitwe tu na jina la Yesu. Tunaelewana? Watakuja waitwe tu na jina la Yesu, lakini hawatakula chakula cha Yesu wala kuvaa mavazi ya Yesu. Na ndio maana tukasema sasa tutafute chakula ni nini? Tutafute chakula ni nini? Mavazi ni nini? Kisha tukifikia hapo tutakuwa tunafunga maombi. Hapo nataka niulize swali. Yule ambaye anataka kutusaidia kuelewa chakula ni nini, inua mkono tuambie chakula ni nini kwa dakika chache tu. Pengine watu wawili watatu hivi ndio nitawaruhusu. Kulingana na kusoma kwako na kufikiria kwako, chakula ni nini? Na pengine kama una fungu unaweza kutusaidia tuelewe.
Chakula ni neno la Mungu.
Asante. Kuna mwingine ameinua mkono huku. Unaweza kusema vile unafikiria, na kama una fungu naomba utusaidie naye.
Na nitasoma kwa mujibu wa Yohana 6:35 tukianza 34. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Chakula ni Yesu mwenyewe na neno lake.
Asante. Kuna mwingine? Aha.
Asante. Sabato njema. Pengine kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo chapter 4 verse 4, wakati Yesu alikuwa anajaribiwa aweze kugeuza mawe yawe mkate ale, kwa sababu ya njaa alikuwa nayo, alijibu maneno haya: imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Inaniambia ni neno.
Asante. Nadhani sisi sote tunakubaliana nao kwamba chakula ni neno. Kwa mujibu wa Yohana Mtakatifu 6:32, Yesu ndiye amesema kwamba yeye ndiye chakula. Kwa hivyo chakula hiki ni Yesu. Tena ukiangalia, nataka mtu atusomee 6:33 sehemu ya A, yaani sehemu ya kwanza tu fungu hilo.
Inasema, kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni
Naam.
Chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni. Kando na Yesu, sijui kama unajua kitu kingine ambacho kilishuka toka mbinguni kuja kwetu. Mana. Kwa hivyo nani alipeana chakula hicho? Mungu. Kwa hivyo tunajua kwamba chakula hiki ambacho tunakiita cha Yesu ni Yesu mwenyewe. Tunaelewana hapo? Kwa hivyo chakula hiki ni cha Yesu na ni Yesu. Ukisoma 35, 48, 51, 59 bado itakurejesha tu kwa huyo Yesu kama chakula. Yohana hiyo, Yohana 6. Yohana 6 kianza 32, 33, 35, 48, 51, 59. Mafungo hayo yote yatakuonyesha kwamba chakula ni Yesu. Na ndugu yangu pia alisoma Mathayo, Yesu anapojaribiwa akasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuishi bila neno la Mungu. Kwani kama chakula ndicho kinatufanya tupate nguvu za kuishi, basi neno la Mungu ndilo linafaa kuwa chakula chetu ambacho tunakula kila wakati ili tuishi. Kwa hivyo chakula ni neno la Mungu. Chakula ni neno la Mungu. Nataka tusome Yohana 1:1 hadi 3. Yohana 1:1 hadi 3. Yohana 1:1 hadi 3.
Nasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naam.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Kitu ninachotaka hapo ni kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno na neno alikuwa nani? Na ukiingia fungu la 14 utapata kwamba neno hilo likaja likaishi kama binadamu. Kwa hivyo huyo ni Yesu. Tunathibitisha kwamba chakula ambacho watu wote ambao wanajiita ni Wakristo wanafaa kula. Na chakula hicho ambacho wanafaa kula ni nani? Neno, na neno hilo ni Yesu. Kwa hivyo mafungo haya yanatuambia nini? Kwamba tukitaka kuwa wake za huyu Yesu ni lazima tumkubali na neno lake. Ukijiita Mkristo na unafanya kinyume na neno lake, basi wewe ni kama mmoja wa wale wanawake saba ambao wanajiita na jina lake lakini hawali chakula chake. Nikiwa mdogo nilikuwa nasikia watu wakisema kwamba wanawake hata wakiwa wanafanya kazi lakini lazima watakuja tu waulize pesa huku nyuma. Nilisikia hadi hata akiwa na kazi yake tu vizuri, anapewa mshahara kama unavyopewa mshahara, lakini mkifika nyumbani lazima kuombe zako, kwamba wewe ndiye lazima utoe ya matumizi nyumbani, umnunulie hata nguo, upeleke karo, kila kitu ni wewe. Kumaanisha kwamba mwanamke anafaa kumtegemea mume, sivyo? Mke anafaa kumtegemea mume wake. Sasa kama tutajiita Wakristo na tumtegemei Kristo huyo mwenyewe, bado tutakuwa wake zake. Hapo ndio tunaambiwa wanawake saba watakuja, watataka mtu kujiita. Yaani kuna watu ambao watatokea siku za mwisho, on those days, siku ya Bwana itakapofika, kuna watu tu ambao watataka kujiita tu na jina la Kristo, lakini hawatakubali kufuata mafundisho ya Kristo. That was the point I was bringing home. Nadhani kwa sababu ya muda, hata tuingie katika sehemu ya pili, sehemu ya tatu, jambo la tatu ambalo ni nasema saying we will eat Our own bread and wear our own apparel. Apparel. Apparel hapa ni vazi. Sasa hapa nayo mnafikiria ni nini? Watataka kula chakula chao na wavae mavazi yao. Haya mavazi ni nini? Nani anataka kunisaidia?
Vazi ni tabia.
Nani anataka kunisaidia tena angalau na fungu moja?
Isaiah 59:6. Ningeomba ndugu yangu Mandela asome kwa lugha ya wananchi.
59:6 Inasema hivi: nyavu zao hazitakuwa mavazi, wala hawatajifunika kwa kazi zao. Kazi zao ni kazi za uovu, na vitendo vya udhalimu vimo mikononi mwao.